Mheshimiwa Baba Padre, Mheshimiwa waamini, tumsifu Yesu Kristo. Basi jioni hii tumekutanika kwa lengo moja tu la kumwomba Mungu abariki kazi ya mikono yetu. Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka kwenye bustani ya Eden ili ailime na kuitunza. Lakini kilichomtoa mwanadamu kwenye bustani ya Eden sio uvivu. Kilichomtoa mwanadamu kwenye bustani ya Eden ni shetani. Kuna watu leo ambao hawajafanikiwa kwenye maisha yao, sio kwa sababu ni wavivu, hapana, lakini kwa sababu tu wametolewa kwenye Edeni yao. Mtaona kwamba Adamu alikuwa na maisha mazuri sana alipokuwa kwenye bustani ya Eden, lakini alipotoka tu kwenye bustani ya Eden maisha yake yalikuwa magumu. Tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ni kwamba usipokuwa kwenye mikono salama ya Mungu hautakuwa salama. Kwenye sala ya Baba Yetu kuna kipengele tunasali tukisema, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Ni ombi la kiuchumi, ni ombi la kimafanikio. Lakini leo tunaishuhudia dunia ikiwa na ubaguzi sana. Tunaishuhudia dunia mwenye nacho akiendelea kumnyang'anya yule ambaye hana. Kwa lugha nyingine ni kwamba leo kuna watu wengi ambao wamenyang'anywa mikate yao, wamenyang'anywa haki zao za kimafanikio, wamenyang'anywa nafasi zao, na sio tu watu bali ni familia. Kuna familia nyingi pia zimetoka kwenye uwezekano wa kufanikiwa, zimejikuta zinaishi maisha ya kutaabishwa. Kuna aina ya familia ambazo unaweza ukakuta wanafamilia wote wanatumikishwa, yani wana ile roho ya kutumikishwa, ni watu wa kuonewa, ni watu wa kudhulumiwa, ni watu wa kucheleweshwa. Ni dhahiri kwamba unakuta familia aina hiyo imenyang'anywa mkate wao au imetolewa kwenye bustani ya Eden. Mtashuhudia kwamba mwanadamu kabla ya kutolewa kwenye bustani ya Eden kuna tendo la kiibada lilifanyika. Na ni tendo gani la kiibada? Baada ya Adamu kugundua kwamba yuko uchi, kadiri ya maelezo ya Shetani, Adamu alitafuta mabanzi kama ya migomba ili kujifunika. Lakini Mungu anapokuja anaona ile hali. Ilimbidi Mungu amchinje mnyama na atumie ile ngozi ya yule mnyama kumfunika Adamu. Damu ya kwanza kabisa inamwagika kwenye bustani ya Eden. Kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu, hata chinjwa mnyama kumwaga damu kutufunika kwenye aibu tunazopitia kwenye maisha. Kwenye ile adhimisho la ibada ya misa takatifu atamwaga damu Kristo mwenyewe kutustiri na kutufunika kwenye aibu, changamoto, ukosefu wa ajira, hasara tunazopitia katika maisha.
Kama Adamu alistiriwa, hatujui alistiriwa kwenye eneo gani kwa kufunikwa vazi la mnyama. Ndivyo hivyo kwamba jioni ya leo hata wewe haujui na mimi sijui ambacho ungependa Mungu akustiri kupitia ngozi yake ya baraka. Damu ya Kristo itakayomwagika hapa altareni iwe chanzo cha mapatano na cha kulipa kila aina ya kosa au dhambi ambazo tumetenda kwenye eneo la kiuchumi kama familia. Kwa sababu ya milango ya mafanikio kuwa migumu, tumejikuta pia tunapata vishawishi vya kwenda kwenye miungu mingine kuiomba hiyo miungu ili mambo yetu yawe sawa. Wengine tumejikuta tunakuwa wahalifu, wengine tumejikuta tunakuwa watu wanaodhulumu wengine, wengine tumejikuta watu ambao tunatumika kuwanyanyasa wengine, wengine tunaofanya kazi hatuwalipi mishahara yao kwa wakati na ni haki zao. Kuna sababu nyingi sana zinaweza zikatumika kufunga malango ya mafanikio ya kifamilia. Una dada wa kazi au kaka wa kazi, umemwajiri, anakufanyia kazi, anajituma, lakini muda wa mshahara wake unapofika unamfukuza bila kumpa haki yake, unamwonea kwa sababu unaona kabisa kwamba hana mahali pa kukimbilia na hawezi akakufanya chochote. Unaamua kutumia nguvu zako, pesa zako kumnyanyasa. Je, unagundua au unafahamu ni neno gani ambalo huyo dada au huyo kaka analolitamka kwenye malango ya nyumba yako? Umemtumikisha muda mrefu bila kumpa stahiki zake na ameondoka ukiwa haujamlipa chochote. Tena zaidi umemtukana na umemfukuza kwa matusi ya aibu. Pengine anaweza akasimama akasema, umaskini wangu ndio unafanya nateseka hivi na dharaulika hivi, lakini Mungu, ninaomba kizazi cha huyu mtu au yeye mwenyewe aonje machungu ya umaskini yalivyo, ili ajisikie vibaya kama mimi ambavyo nimejisikia vibaya baada ya yeye kunifukuza katika hali kama hii. Unajikuta unafunga malango yako ya uchumi. Anayetakiwa kupewa haki zake baada ya kuwa amekufanyia kazi, kwa ninyi ambao mko kwenye nafasi za kuajiri watu, mpeni haki yake. Usikubali machozi ya mtu mwenye haki yakadondoka kwenye ardhi au makazi ya ofisi yako au makazi ya biashara yako au makazi ya nyumba yako pasipo kumpa haki yake. Machozi yanatoka yakiwa meupe, lakini ndani yana tafasiri nyingi sana. Yanaweza yakatoka yakiwa na tafasiri ya damu, yanaweza yakatoka yakiwa na tafasiri ya laana, yanaweza yakatoka yakiwa na tafasiri ya baraka, yanaweza yakatoka yakiwa na tafasiri ya matamko magumu.
Furahi tu mtu akitoa machozi ya furaha kwako, lakini usifurahi mtu akitoa machozi ya huzuni kwako. Ukitaka kuangalia gharama ya machozi, watafute wanandoa wawili ambao walianza wakiwa chini sana, Mungu akafungua milango yao ya baraka, wakafanikiwa kwenye kile walichokuwa wanakitafuta. Alafu baada ya hapo, ukitaka ugundue gharama ya machozi, angalia mmojawapo anapotumika kama fimbo ya kumchapa mwingine, kwamba wakati natafuta haukuwepo, sikupata sapoti yako, na kwa hiyo hauna haki ya aina yoyote. Angalia kinachomrudi. Mwezi uliopita kuna wanandoa walipelekana mahakamani kugawana mali. Baba wa ile familia alikuwa ni mwanasheria, mama hakuwa mwanasheria. Kwa hiyo kuanzia mwanzo baba alijua namna ya kulinda mali zake kisheria, ingawa from the beginning wanaoana hawakuwa na chochote, lakini kwa sababu alimwaminisha mwanamke kwamba hizi zote ni za kwetu, basi majina yote alikuwa anaandika ya mwanaume. Imefika mahali wametofautiana, wamepeleka mahakamani, ndoa imevunjwa. Baada ya kesi kuendelea, imeonekana kwamba yule mama hakuchangia chochote. Walikuwa na ghorofa moja mkoa fulani. Kwa wale mnaofuatilia vyombo vya habari, ile ghorofa haikumdhuru mtu, lakini asubuhi wakiwa wanafanya usafi kwenye saa 4 ilipata hitilafu ya umeme, kaungua yote. Machozi yenye huzuni, machozi yenye ombolezo, machozi yenye sikitiko haijawahi kumwacha mtu salama. Chochote tunachokitafuta tukitafute kwa haki. Chochote tunachotakiwa kuwapa watu tuwape kwa haki. Na hivyo hivyo chochote tunachotakiwa kukipata na sisi tumwombe Mungu atupe kwa haki. Jioni hii tusali kwa imani, kwa uaminifu na kwa matumaini kwamba Mungu atafanya jambo. Nina uhakika kwamba baada ya adhimisho hili la ibada ya misa takatifu, kwa wale ambao wamedhamiria na wamesali kwa imani, maisha yao hayatakuwa kama yalivyokuwa, hasa kwenye eneo la kiuchumi. Damu ya Kristo inayomwagika hapa altareni, tukubali imwagike pia kwenye uchumi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kabla ya kutoa sadaka, tutaombea sadaka zetu, lakini pia tutaomba kwa ajili ya malango ya kiuchumi. Mungu afungue malango kwa mtu binafsi, kwa familia, kwa taasisi, kwa kampuni, hata na kwa nchi, ili Mungu awe mtawala. Yeye ageuke kuwa ngozi ya baraka kwetu. Yule mnyama hakuendelea kuishi kwenye bustani ya Eden, lakini Adam aliendelea kuishi. Yesu Kristo.